Yes, bana, kila mmoja anafahamu kuhusiana na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele, nyota wa zamani pia wa AS Vita Club ambaye ni nyota wa sasa wa kikosi cha Pyramids. Huyu ni raia wa DR Congo. Ni taifa ambalo analichezea, ni taifa lake ambalo analitumikia pia kama mchezaji. Sasa ripoti ziko nyingi sana. Kuna uhusiano wa nyota huyu Fiston Kalala Mayele na Prince Dube wa Azam FC ambaye alishaandika barua pia ya kuwaaga mashabiki, viongozi na wachezaji wa klabu ya Azam FC akitaka kuondoka licha ya kwamba Azam bado hawajakubaliana naye, wao wakisema kwamba msimamo ni ule ule kwamba afuate mkataba na anapaswa kulipa dola za Kimarekani kama 400,000 hivi, ukipiga hesabu ni milioni 700 na sehemu za Kitanzania ili aweze kuondoka. Unasema bana, ukiwa kwa upanga utauawa kwa upanga. Wakati ambapo Yanga wanafikiria kwa mujibu wa ripoti nyingi kumchukua Prince Dube pale ndani ya kikosi cha Azam FC, Azam wanafikiria kumchukua nyota ambaye aliondoka kwa heshima sana kwa wananchi Young Africans, Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa anakipiga Pyramids na kiwango chake akijawa kile ambacho alikuwa nacho akiwa na kikosi cha wananchi Young Africans. Ripoti zinasema kwamba nyumba ambayo alikuwa akiitumia Prince Dube, usafiri ambao pia alikuwa akiutumia Prince Dube, ndivyo ambavyo vitatumika kwa Fiston Kalala Mayele msimu ujao ndani ya kikosi cha Azam FC. Vipi, imekushtua hii ama imekaa vipi kwa upande wako? Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Sasa ripoti ndivyo ambavyo zinaelezwa kwamba Fiston Kalala Mayele yupo kwenye rada za Azam FC, Azam wakitaka kumsajili msimu unaokuja 2024 2025, na taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba msimu huo, kwa maana msimu ujao, atatumikia klabu ya Azam na Azam wanataka kumchukua Fiston Kalala Mayele kutoka Pyramids, lakini kwa mkataba wa mkopo. Yaani atachukuliwa kwa mkopo kutoka Pyramids aje kucheza ndani ya kikosi cha Azam FC, akutane na nyota wake wa zamani wa Yanga kina Yannick Bangala Litombo, kama watasalia pale, kina Faisal Salum Feitoto, kama pia atasalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji ambaye kipindi anacheza misimu miwili ndani ya klabu ya Young Africans alikuwa na wakati bora sana, ikiwemo pia kuifikisha Yanga hatua ya fainali ya ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wa msimu wake wa mwisho pia alitoa kiatu cha mfungaji bora akishia kiatu na Saido Ntibazonkiza wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Azam wanafikiria kumrejesha Tanzania Fiston Kalala Mayele ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa maana kwenye ligi kuu ya NBC. Ili umelipokea vipi kama shabiki wa Azam ama shabiki wa soka ama shabiki wa Yanga ama wewe shabiki wa Simba pia umepokeaje kuhusiana na taarifa ya Fiston Kalala Mayele kutajwa kwamba anarejea Tanzania na achezi Simba, achezi Yanga, kwenda kucheza ndani ya kikosi cha Azam FC? Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uwe wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.